Ya msingi yafanyike, ndio Uafrika, ndio binadamu. Lakini mimi niwape pole sana wanafamilia, haya yanatokea kwenye maisha, basi imemkuta ndugu yetu. Kwa hiyo tumweke dua mbele ya Mwenyezi Mungu, amweze kumjalia mwisho mwema katika haya. Lakini kama kampuni naomba mshirikiane pamoja na familia, muone yote yanayohitajika pale pamoja na stahiki zake kwa mujibu wa sheria, naamini zitaendelea kufanyika pale. Kwa hiyo niwape pole. Nilisema tulimalize hilo ili tusiondoke sasa tunaachia familia, kampuni ipo, hapana, ni ubinadamu. Kwa hiyo naomba muyamanage yote vizuri kabisa pale, na mkuu wa wilaya simamie vizuri taratibu zote, na marehemu apewe heshima yake kwa kadiri ya muda unavyotakiwa.
Kwa majina naitwa Engineer Abdulkarim Majuto, ni msimamizi wa mradi wa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi. Kilichotokea ni kama alivyoelezea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa jana majira ya saa 8:30 usiku, huyu ndugu yetu ni operator wa crane. Aliingia kazini kwa alikuwa anatokea katikati ya daraja akiwa anakuja mwanzoni mwa daraja ili kuweza kufanya kazi. Sasa wakati anakuja alifika katikati, lakini sehemu ambayo alikuwa anatembea ni sehemu ambayo ni tunaita walkway. Kwa sababu hii
Labda engineer, tukukatishe, tunahitaji kujua pengine maelezo tayari mkuu wa mkoa ameshasema. Nini kinafuata sasa baada ya hapo?
Kinachofuata sasa hivi ni kwamba baada ya kutoa mwili, kinachofuata ni kufanya tathmini ya kujua kwamba ile mashine iliyodondoka kule chini imekaa namna gani na namna gani ambapo tunaweza tukaenda tukaifunga ili kuweza kuinua kutoa nje. Na mashine kubwa za kuweza kutoa mashine zipo, zina uwezo wa tani kubwa zaidi kuliko tani ambazo za mashine iliyoanguka hapo chini.
Na pengine nini sasa mnakifanya kama kampuni? Mwenzenu amefariki tayari, mnasaidiaje kama kampuni kwenye masuala ya kumstiri, lakini na taratibu zingine?
Taratibu zilizokuwepo, hii ni sio mara kwanza kutokea, ishatokea mara nyingine, hii ni kama mara ya tatu kwa wafanyakazi. Kwa hiyo huwa tunatoa gharama zote za usafiri kwenda kwenye mazishi na gharama za mazishi, lakini pia stahiki zake zote ambazo zinazostahili huwa wanapewa ndugu wanaohusika. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hili sababu ni kitu ambacho ni endelevu.
Asante sana. Hebu rudia majina.
Naitwa Engineer Abdulkarim Majuto. Abdul Karim Majuto.
Sawa sawa.
Abdul Karim. Abdul Karim Majuto.
Majina naitwa Mohamed Yasini, ni mkazi wa wilaya ya Nyamagana Mkolani. Kwa ufupi, kwa mimi, kwa taratibu, kwa kile kilichotokea hapa ni jambo la kumwachia Mungu, yeye ndo ameamua, na kama familia mimi nasubiri familia itasema nini, maziko ni saa ngapi, maana serikali imesema tupeleke mwili hospitali baada ya kwenda kuangaliwa. Baada ya hapo familia tutakabidhiwa mwili, basi baada ya hapo tutafanya maziko. Na
Pengine kuna kitu ambacho mlikuwa
kama imetokea ni mipango ya Mungu imetokea. Na.
Asante.
Angalia hiyo.